Tarehe 30 ya mwezi wa kwanza mwaka 2020, mpenzi mtazamaji wa HAROUB TV, mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Albert Chalamila amefanya ziara ya kushtukiza katika kituo cha afya cha Ruanda kilichopo jijini Mbeya maeneo ya Mwanjelwa. Mkuu huyo wa mkoa wa Mbeya amefanya ziara hiyo ya kushtukiza na kujionea hali ya wagonjwa wakiwa wamekaa chini katika kituo hicho na kumfanya moja kwa moja kwenda kuonana na daktari. Papo hapo aligonga na kukutana na Dr. Dani, ambaye Dr. Dani alitoa majibu ambayo mkuu wa mkoa wa Mbeya yamemridhisha na kutoa maelezo yafuatayo.
Wagonjwa wamekuwa ni wengi, lakini pamoja na hilo, mwezi huu ujao tutaanza kujenga kituo cha afya eneo la Inyala, eneo la Iyela, ili angalau basi wengine waweze kuhamia hapo. Kwa hiyo bado tuko kwenye mazungumzo na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tuweze kujenga kituo cha afya haraka iwezekanavyo, kipunguze huu mzigo hapa Ruanda. Mmenielewa jamani akina mama? Mmenielewa jamani? Kwa hiyo nimekuja hapa bila taarifa, nilikuja asubuhi leo, sasa nimekuja kiofisi sasa hivi ili angalau niweze kuona kama kuna uzembe. Na ningegundua kwamba kuna uzembe, daktari huyo ningemfukuza sasa hivi, wala nisingemfuga. Mmenielewa jamani? Sio tu kumfukuza, ningemweka ndani. Na bahati, una bahati daktari umeniambia mko wachache
Na kingine kilichojitokeza, tulipata tatizo la mtoto alikuwa amefariki asubuhi leo.
leo. Ehe.
Yani kuna mtoto amekuja akiwa amefariki wa wiki kama 3.
Mhm.
Kwa maana hiyo kukawa na vurugu za sintofahamu, kwa sababu ule mama na mme wake walikuwa wanalia sana hapo kwenye chumba.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tukasitisha kwanza huduma ili tujaribu kulisolve lile tatizo, na ndio chumba ambacho alikuwa anatumia daktari.
Mm. Mm.
Hiki ni chumba cha mganga mfawizi wa kituo.
Mm.
Ikabidi mimi nihamie kule ili huyo daktari aliyekuwa chumba namba 7 ahamie hapa baada ya kuona kile chumba kina vurugu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo limechukua muda mrefu kama nusu saa hivi.
Mm. Hebu naomba simu, hebu mpigie Lulandala DMO.
Yes. Yes. Sasa baada ya kuwa tunalisolve hilo, ikabidi tuwahamisha wagonjwa kuja chumba hiki.
Mhm. Kwa hiyo huyo mtoto aliyefiwa amekwenda wapi?
Ameshaondoka.
Ameshaondoka.
Ndio, tumeshampatia huduma, ameondoka.
Maana watu ni wengi sana. Ni wengi sana, lazima tutafute njia nzuri na za haraka ili tuendelee kuwasaidia watu.
Ndio. Ndio.
Hatuwezi sisi kama viongozi tukabaki hapa kimya wakati watu wamejaa na wanahitaji huduma.
Ndio. Ndio. Na kwa sasa hivi nitaangalia hapo huduma za CTC kama zimeshapungua, nimhamishe daktari wa hapo na yule huduma za tohara wahamie huko.
Waambie kama kule kuna huduma zimekusha pungua na yule wa tohara kule waje hapa mara moja wahudumie hao wagonjwa.
Sawa sawa.
Angalau kwa sasa hivi waharakishe huku tunapopanga namna gani madaktari waweze kuongezeka kwenye hiyo hospitali yetu.
Sawa sawa.
Sawa sawa jamani.
Sawa.
Tusiwaweke sana hao watu, nao wana mahitaji mengine.
Sawa sawa.
Unakuta mama haumwi kamleta tu mtoto anayeumwa.
Sawa sawa.
Lakini pia anahitaji atafute hela, atafute chakula, atafute ada za wanafunzi.
Sawa sawa.
Anafanyaje kama yuko hapa kwa muda wa masaa 24? Kwa naombeni sana tujifunze kukimbia ili angalau tuwahudumie hao Watanzania wetu.
Sawa sawa. Sawa
Hebu mpigie DMO.
sawa sawa.
Kwa sababu naye atakuwa ni hopeless kama hawezi. Mimi sijaona dokezo nalo linalohusu kuongezeka kwa watu. Dokta, habari za leo?
Nzuri kiongozi, pole na majukumu.
Asa safi, niko hapa hospitali ya Ruanda.
Ndio.
Inaonekana wagonjwa ni wengi sana wamejaa hapa.
Ndio kweli ni kituo ambacho kina
Una mpango gani sasa wa kuleta nguvu kazi nyingine hapa?
kwa sasa ni tangu tumeandika PE
Mmeandika PE wapi?
utumishi kwa ajili ya mwaka wa fedha huo.
Hawa walioko hapa hapa uwezo ukapangua kidogo hata wawili wakaja kusaidia kwanza hapa.
Mheshimiwa, tumejitahidi sana kupangua.
Kwa sababu lazima hiki kituo, kwa sababu watu wanajaa sana, fanya mpango ili angalau basi mara mbili au mara tatu kwa wiki watu wahame kutoka huko waliko waje kusaidia hapa, kwa sababu watu wanajaa sana hapa. Unapotafuta huduma nyingine ya madaktari, basi wapangie wengine wa rotate japo hata mara tatu kwa wiki.
Sawa.
Sasa hili litekelezeke mara moja, kwa sababu hapa nilipo watu ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi mno. Hata kama mke wako angekuwepo hapa ungeona jinsi watu walivyo wengi.
Kweli mkuu.
Haya, asante sana. Haya.
Kwa majina naitwa Dr. Daniel Mwanjala. Kwa siku kwa kiwango cha kawaida kabisa tunahudumia wagonjwa wasiopungua 500 kwenye kituo chetu. Nikiwa na maana tunahudumia wagonjwa, tunahudumia wateja wakiwa kina mama wajawazito, lakini tunahudumia pia watoto wanaokuja kwa ajili ya kupata chanjo na wakina mama wanaokuja kubembesha.
Lakini na kama mlivyoona hapa wagonjwa hawa wa kawaida ambao hapo awali nimezungumza kwamba wanatoka maeneo tofauti yaliyopo kwenye jiji letu la Mbeya. Sasa kwa mantiki hiyo kituo chetu kinafanya kazi masaa 24. Yaani tunafika hapa kuanzia saa 1 lakini tunafanya masaa 24. Na kama nilivyosema hapo awali tuna madaktari AMO watatu ambao pia wanafanya shift za on call kwa kuitwa kama kuna emergency, lakini pia tuna madaktari clinical officers watano. Sasa katika madaktari au clinical officers watano wanafanya shifti za asubuhi, mchana na usiku. Sasa kwa siku hizi ambazo tuna ni za asubuhi Jumatatu mpaka Ijumaa, kawaida huwa wanaingia asubuhi wa daktari wawili ambao ni clinical officer wawili na madaktari AMO wawili. Au clinical officers wanafanya kazi za OPD, nikiwa na maana wagonjwa wa kawaida huko. AMO mmoja anafanya shughuli za kiutawala, ndio huyo mganga mkuu, lakini pamoja na kuhudumia wagonjwa, na mmoja anafanya huduma za CTC, wagonjwa wanaoishi na maambukizi. Sasa waliobaki clinical officers wengine watatu, manake mmoja anaingia tena kuanzia saa 8 mpaka saa 12 na mwingine anaingia saa 12 mpaka alfajiri. Sasa ukiangalia kwa mantikio tunakuwa na upungufu bado wa wafanyakazi. AMO tunahitaji pamoja na sasa hivi na MDs pia wapo, nikiwa namaanisha medical officers wapo ambao wamekushamaliza mafunzo pia tunahitaji. Kwa hiyo tuna upungufu naweza nikasema wa madaktari kama watano mpaka saba ambao tunahitaji kuja kusaidiana kwenye nguvu kazi. Lakini pia tumejaribu kutoa elimu kwa jamii, hususan kwenye wiki iliyopita tulijaribu kuwaelimisha jamii kwamba kituo chetu kinazidiwa sana, lakini wao kama ulivyowasikia mheshimiwa amesema kuna huduma nzuri. Sasa kinazidiwa kwa sababu tuna kituo cha afya hapa Iganzu ambacho kimeanza kutoa huduma, lakini pia tuna kituo cha afya cha Isyesye, tuna kituo cha afya Itua, lakini pia tuna kituo cha afya cha Igawilo. Sasa ukiangalia wateja wetu wengi wanatoka kwenye vituo hivyo na wanakuja hapa wanasema kwamba tunatoa huduma ambayo ni nzuri, lakini pia tuna madaktari ambao at least tunaweza tukasema wako vizuri. Kwa hiyo wengi wanakimbilia kwenye kituo chetu na hatuwezi kuwakatalia kuja kwenye kituo chetu kwa sababu tunahitaji watu ili tuweze kuwapatia huduma. Kwa maana hiyo tukipata watu ambao wanaweza kuongeza nguvu kazi, mheshimiwa, itatusaidia sana ili kuweza kutatua matatizo ya jamii. Na hata jana pia tulikuwa na client wengi zaidi hata ya hao. Na mimi kanilazimu tuliwamaliza.
Lakini mliwamaliza.
Na mimi kanilazimu kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi za utawala, lakini naingia pale chumba cha dento cha meno, lakini pia napokea wageni kama hivi. Ikanilazimu niingie kusaidiana na daktari aliyekuwepo jana ambaye pia alikuwa mmoja. Tukaondoka hapa saa 12:30 kwa ajili ya wagonjwa hivi hivi. Kwa maana hiyo hata leo ningemaliza shughuli zingine ningekuja kuwasaidia.
Sawa.
Yeah.
Basi hebu rearrange kidogo ili hao madaktari wengine waje wasaidie kama kule shughuli za kule nani
Ndio. Sawa sawa. Tohara pamoja na CTC.
pamoja na CTC kama wamepungua, basi waje wawaharakishe hawa kwa vipimo maalum na kwa ajili ya doctor consultation.
Ndio. Sawa.